Komu ni kaimu katibu mkuu wa NCCR Mageuzi. Sasa tumefika hapa, mnafahamu kuna mambo yanaendelea. Kuna watu walikaa huko Kurasini wakasema ni halmashauri kuu ya chama taifa, na wakasema wamemuondoa kwenye kiti cha uongozi ndugu James Francis Mbatia. Sasa sisi tunataka tuwaambieni kwamba chama chetu chiko intact. Sekretarieti ya chama ipo inafanya kazi zake, na ndugu Muro hapa Mustafa ni mkuu wa idara ya fedha na uchumi na mipango. Kamati kuu ya chama iko intact, ilikutana siku ya Jumapili Msimbazi Center na ikafanya maamuzi. Sasa sisi tunachouliza, na nimewauliza rafiki zangu hapo askari ambao wamesema kuna pande mbili, nikawaambia hizo pande mbili ni zipi? Mwenyekiti kama Mbatia ameondolewa, huyo mwenyekiti mwingine yupi na alichaguliwa wapi? Ni kikao kipi cha secretariat kilichoandaa kamati kuu ya chama? Ni kikao kipi cha kamati kuu ambacho kiliandaa halmashauri kuu ya chama? Haya, Mbatia ameondolewa. Kama ameondolewa, sikungekuwa na chaji. Hiyo chaji iko wapi? Hayo mashtaka dhidi ya Mbatia yako wapi? Hata haya mwaliko wa kuja kwenye hicho kikao aje asikilizwe uko wapi? Hata message tu ya simu wakupe waliomtumia Mbatia ikawa delivered, alafu akagaidi, haipo. Kwa hiyo sisi tulichoamua, na nimewaambia hao askari hapa, ugomvi uliotokea hapa ni watu waliokuja kufunga ofisi ya NCCR Mageuzi, ndio ugomvi uliokuwepo siku ile. Sasa kama nyinyi askari mnataka kuwa sehemu ya kuendeleza huo ugomvi wa kufunga ofisi ya NCCR Mageuzi, kwanza nyinyi nionyesheni sheria inayowapa hayo mamlaka. Na mtu mwingine yoyote kwenye hii nchi ambaye anapewa mamlaka na sheria ya kufunga ofisi ya watu, ningekubaliana nao, maana yake wangeweza kuniambia nisiende nyumbani vile vile, niende mahali ambapo wanataka wao. Kwa hiyo sisi leo tutafanya kazi kwa muda mfupi hapa, alafu tutatawanyika. Tutawapa siku ya leo wakajiconsult, wakajishauri watu wa serikali kwamba wanaendelea kuikalia hiyo ofisi au wanatuacha tufanye kazi, kwa sababu sisi kama wananchi wa nchi hii hatuwezi kukubali na kuona mtu yeyote anavunja sheria za nchi hii. Hatuwezi kukubali, na tutaomba msaada kwa watu wengine wenye kutaka utawala wa sheria katika hii nchi, wasaidiane na sisi kuona sheria zinatekelezwa. Kwa hiyo mimi kwa leo, hiyo ndio kauli yangu. Mheshimiwa Mbatia leo hatafika hapa, si kwa sababu ya sababu yoyote, ni kwa sababu ana majukumu mengine ya muhimu kuliko kuja hapa ofisini. Na yeye sio mwenyekiti mtendaji, anakujaga hapa kwa ajili ya vikao, anakujaga hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanachama. Leo hatakuja hapa, lakini kesho atakuwepo ofisini. Na kama huu taratibu wa kuendelea kutuhojihoji utaendelea, hatutakuwa na suluhu na mtu yoyote. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.